Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyoko hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Yes, habari gani tena ndugu watazamaji, ikiwa siku nyingine tena bana, ni exclusive nyingine tena ambayo mmeki headline siku ya leo. E bana, kama hujasubscribe fanya kusubscribe. Lakini story ambayo imejiri leo mezani bana ni story zile zetu ambazo zinazunguka jamii yetu ya Tanzania. Kama unavyojua channel yetu ni channel ambayo inakuelimisha, pia inakuletea zile habari ambazo ni kazi kuzipata kwenye channel zingine kutokana na vitu ambavyo vina trend sana kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Lakini bana, leo nimekuja na story ambayo ni kusema kwa kipindi hiki ambacho sakata la mashoga au watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja limekuwa tatizo sana kwa hapa Tanzania, kutokana na vile vitu ambavyo vina trend kwenye social media. Najua kwa Tanzania watu hawaamini sana ya mambo kwamba mambo yamekwaje kwaje tena, walikuwa nasikia tu huko kama Marekani na nchi zingine Nigeria, lakini bana mambo yanasogea taratibu taratibu, hatimaye yamefika Bongo na mambo yameweza kuwa waziwazi sana. Lakini bana, story ya leo ambayo nimekuletea bana ni story ambazo zinahusu vijana wa hapa hapa Tanzania ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na nikasema japokuwa kwa lugha ambayo ni rahisi tunasema ni mashoga hawa. Hasa bana, hey, ni story ambayo kwa kweli imeweka gumzo sana kwenye social media kutokana na kwamba mambo yamekuwa mabaya sana kwa kipindi hiki. Tumeona kuna wimbi kubwa sana la watu ambao wanaonekana kama ni mashoga. Kama unakuwa kumbukumbu, angalia sana kwenye video zile za kina James Delicious pamoja lakini na Bitito, ni watu ambao hawaeleweki kwa kipindi hiki sana ambacho imekuwa hivyo. Basi inakuja kama hivi. Hii inaitwa mkanye mwanao. Kama ni tabia hizo bwana, mwambie aache kabisa, kwa sababu tunakuelekea bana na serikali itawapeleka pabaya sana, lakini inaweza kuwachukulia hatua kubwa sana. Kama mtu ana tabia hiyo mtani kwenu bwana, mwambie aache bwana, sio mambo mazuri mtoto wa kiume kuwa na vitu kama hivyo. Basi nakuja kama hivi. Ya, kama unavyoona hapo bwana, kwenye picha inamuonyesha kijana mmoja ni Samboy, kijana mzuri unamuona huyu jamaa anajulikana kwa jina la James Delicious. Lakini bwana, kama unavyoona picha ziko tofauti hapo. Picha ya kwanza upande wa kulia ni picha ambayo inamuonyesha kijana huyo wakati bado hapo hajaanza kuoga, hajaanza kupiga maji hapo, wakati yupo ya, bado hana hela nini. Lakini kwa kipindi hiki sasa ambacho upande wa kushoto sasa tunamuonyesha James Delicious akiwa ameng'ang'aa. Nasema kijana huyu ni kijana ambaye anatuhumiwa kuwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kwa sababu tu tumeongea hivyo kutokana na picha zake ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Inasemekana kuwa James Delicious anaingiza pesa nyingi sana kutokana na kazi yake hiyo ya ushoga. James Delicious sasa anamiliki nyumba ya kifahari ambayo yuko jijini Dar es Salaam, Mikocheni huko. Inasemekana hivyo, lakini kwamba siku moja amekuhojiwa na kusema kwamba mafanikio yake yote ameyapata kupitia mambo yake hayo hayo ya jinsia moja, mambo ya ushoga hayo bwana. Haya ni mambo mabaya sana, lakini tunashindwa kujiuliza kwamba watoto wa kiume wanakosa nini mpaka wanaamua kufanya vitu ambavyo sio vizuri machoni tu. Kuna watu ambao wanafuatilia sana, lakini pia tunajiuliza kwa nini nafanya vitu kama hivyo. Lakini bwana, baada ya kufuatilia kiundani sana lakini kumbe James Delicious amekuwa na pacha wake. Huyu jamaa unamuona hapa amekuwa na pacha wake, lakini ukiangalia mapozi yake bwana ndio kama hivyo unamuona bwana. Hapo namchukuliaje? Je, mtoto wa kiume, mtoto wa kike? Lakini bwana, inasemekana kwamba James Delicious mama yake mzazi alifariki muda mrefu sana. Nasema ni sababu pengine ambayo imechangia afanye vitu kama hivyo, lakini sio sababu ya mwanaume kufanya vitu kama hivyo, kuwa shoga kwa sababu eti mama yako alifariki au sio nini na nini na nini. Nasema ni vitu ambavyo mtu mwenyewe anaamua kujiwekea. Lakini bado ukiangalia vizuri cheki mapozi yake, umeona? Hiyo ni picha ambayo amepiga, unaona hapo ni picha lakini ya mtoto wa kiume lakini na mapozi ya kike. Je, unamchukuliaje kwenye kundi kama hiyo? Nasema bana, vitabu vitukufu vya Mungu bana, watu wamekuwa viogopi, lakini tungaita mashehe, wachungaji, mapadri, pengine waende kuwaombea watu, pengine watabadilika. Cheki mapozi kama hayo, ndugu mtazamaji, unaona ni pozi hilo la mtoto wa kiume. Mapozi haya tumewazoea watoto wa kike wanafanya, lakini cheki huyo mshikaji anafanya mapozi ambayo ni mapozi hayo ya mtoto wa kike, anatia mdomo kama hivyo, lakini hivyo vitu sio vizuri sana.
Lakini lengo la kuleta hii makala, ndugu mtazamaji, ni kufanya watu wajifunze kwamba achana na mambo hayo, kama wanafanya mambo hayo, mambo sio mazuri, kama unavyoona hapo James Delicious, mtoto mzuri wa kiume amekosa nini mpaka anaamua kufanya vitu kama hivyo? Mioyo inauma kutokana na vitu ambavyo wanafanya, wanatuaibisha wanaume wenzao bwana, kufanya vitu kama hivyo. Pia kwa wazazi wetu wanajisikiaje? Just imagine mama yako ndo anaona vitu kama hivyo. Angalia, huyu ni mwenzake na James Delicious ambaye wamekuwa wakilumbana sana kwenye mitandao ya kijamii kama wameingiliana mabwana, ndio kama unavyoona huyu unayemuona ni mtoto wa kiume pia, sio mtoto wa kike bana. Umeona, cheki hivyo alivyofanya, hivyo alivyovaa, mambo mengi sana. Lakini baada ya huko mbele na kusogezea video zao zote, lengo tu ndugu mtazamaji nataka kujifunza, lakini pia usiishie hapa kunisikiliza au kuangalia hii video. Nataka uangalie zile video ambazo ni mbaya sana ambazo wamezipost kwenye peji zao za Instagram. Basi mimi nimekusogezea kupitia channel yako ipendwa hii ya Hot News. Lengo na madhumuni ujifunze, pia kama kuna mtoto wako anafanya vitu kama hivyo, pia kama kuna mtoto wa jirani. Huyu mwingine huyu unayemuona hapa ni Nabii Tito sasa, ambaye alikuwa anasema yeye ni nabii, lakini anafanya vitu ambavyo sio vizuri. Naye kuna interview ambayo imefanyiwa hapo jana ameongea vitu ambavyo kwa kweli vinaweka zaidi kuwa yeye ni miongoni mwa wale watu wale wale ambao tunawasema hapa. Ndugu mtazamaji, kwenye picha hii unavyomuona jinsi alivyochonga nywele zake hapo, mtoto wa kiume amepaka lipstick. Ni vitu ambavyo sisi watoto wa kiume haturuhusiwi kufanya hivyo au hatupaswi kupaka lipstick, kuwa na muonekano wa kike kama jinsi walivyokuwepo wao. Umeona ndugu mtazamaji, ni hivi vichache tu ambavyo kwa kweli vinatia kinyaa sana kwenye mitandao yetu ya kijamii, kutokana kwamba tunashindwa kuongea mambo mengi kutokana na maadili yetu ya Tanzania sana. Pengine unaweza kaongea vitu vingine ukuta umeongea vitu ambavyo kwa kweli sio vya kuongea mbele za watu na watu ambao wanakufuatilia sana. Ndugu mtazamaji bana, ndio vitu ambavyo vilikuwa vimejiri leo. Hasa bana, nataka nikusogezee hizi video uzione sasa ambavyo Nabii Tito alikuwa anafanya mambo yake ya ajabu na jinsi alivyohojiwa na kukiri kabisa kwamba yeye ni miongoni. Pia James Delicious naye utaenda kumuona hapo mbele kutokana na vile vitu ambavyo tu wanavifanya. Basi nakusogezea hizi video za James Delicious pamoja na watu wote hao. Nataka uziangalie hizo video, lakini baada ya kuangalia nataka u drop comment yako hapo kuishauri serikali je ifanye nini kuhusiana na mambo kama haya ambayo yanaendelea. Basi nitaendelea mbele baada ya kuzitazama hizi video. Endelea kutazama hizi video, nadhani nitaendelea mbele tena.
Yaani mtu akinichukia nasikia raha sana na enjoy ndani ya moyo wangu. Najua yani unanichukia, yani unanichukia unipendi. Najua kuna kitu ambacho yani unakiona kwangu wewe, yani wewe upendi, afu wewe huna, mi najua. Pole, love you.
Kama ni mtu wa Mungu lazima
Nabii Tito.
Malinda kwa kaangalie kwenye YouTube, tushatuma habari ya Malinda, ukitaka kuangalia kaangalie kule. Mimi hapa na faida gani?
labda kwa faida watu wengine hawana nani, hawana.
Faida sizipo kwenye YouTube, kaangalie. Sasa hivi tunaongea habari ya Yesu Kristo. Kuna vitu imeandika hapa Yesu ni Mungu. Ungeniuliza swali hilo kama ule ulivyoniuliza ni msingi, umeelewa? Lakini wewe umekaza na Malinda Malinda. Jamani, mbona mmekuwa wengi watu msiokuwa na Malinda? Kila mtu swali hilo hilo tu, Malinda vipi nyinyi?
Wewe una wake saba wote, nani wake wote saba bado nao?
Nimeacha sasa hivi nimebakia na mmoja. Simeokoka.
Oya, nikichukua nani kamera yangu mwanga unatosha?
Shughuli kubwa nafanya. Shughuli yangu kubwa bana naofanya, kuna vitabu vyangu fulani na natembeza.
Kama ni mtu wa Mungu
Nabii Tito.
Malinda kwa kaangalie kwenye YouTube, tushatuma habari ya Malinda, ukitaka kuangalia kaangalie kule. Mimi hapa na faida gani?
labda kwa faida watu wengine hawana nani, hawana.
Faida sizipo kwenye YouTube, kaangalie. Sasa hivi tunaongea habari ya Yesu Kristo. Kuna vitu imeandika hapa Yesu ni Mungu. Ungeniuliza swali hilo kama ule ulivyoniuliza ni msingi, umeelewa? Lakini wewe umekaza na Malinda Malinda. Jamani, mbona mmekuwa wengi watu msiokuwa na Malinda? Kila mtu swali hilo hilo tu, Malinda vipi nyinyi?
Wewe una wake saba wote, nani wake wote saba bado nao?
Nimeacha sasa hivi nimebakia na mmoja. Simeokoka.
Oya, nikichukua nani kamera yangu mwanga unatosha?
Shughuli kubwa nafanya. Shughuli yangu kubwa bana naofanya, kuna vitabu vyangu fulani na natembeza.
Yaani mtu akinichukia nasikia raha sana na enjoy ndani ya moyo wangu. Najua yani unanichukia, yani unanichukia unipendi. Najua kuna kitu ambacho yani unakiona kwangu wewe, yani wewe upendi, afu wewe huna, mi najua. Pole, love you.
Ya, nadhani umeziona hizi video, basi drop comment yako hapo kutokana na kitu ambacho umejifunza, pia kitu ambacho umeangalia hapo. Basi nipende kutakia siku njema.